Bado juhudi za kutafuta watu wawili zinaendelea ambapo hadi sasa hawajaonekana baada ya chombo cha MV Adui Jamaa kuzama tarehe 8 mwezi huu, ambapo ni mtu mmoja tu aliyeokolewa katika wilaya ya Rufiji kati ya juzi na jana na watatu kupatikana wakiwa wameshafariki dunia. Boti hiyo ilikuwa imechukua mzigo wa mwani kutoka kisiwa cha Jibondo wilaya ya Mafia kuelekea Kilwa, na ilipofika maeneo ya Simani Songosongo kuzama, na katika ajali hiyo aliyeokolewa ametambulika kwa jina la Saidi Twalibu na miili ya marehemu ni Amri Saidi Amri aliyekuwa nahodha wa chombo hicho na Saidi Abdullah Upondo, wao wamezikwa Rufiji kijiji cha Pombwe, na Suleiman Faki Hassan amezikwa Somanga wilaya ya Kilwa. Kufuatia ajali hiyo, mkuu wa wilaya Mafia Injinia Martin Ntemo ametoa wito kwa waendesha vyombo vya majini kuzingatia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na wataalam pamoja na kuwa na kawaida ya kukagua vyombo vyao mara kwa mara kabla ya kuanza safari zao.
Mimi wito wangu kwanza, ninasema ni taarifa za kusikitisha sana hizi tulizopokea, poteza watu wengi kiasi hicho, jambo la kusikitisha. Lakini basi ni wasihi wamiliki na waendesha vyombo vya usafiri wa majini kuhakikisha wanazingatia masuala ya usalama, hasa kutozidisha uzito, na vile vile wawe wanakagua vyombo vyao mara kwa mara.
Chombo hicho kimezama siku ya Jumatano ya tarehe 8 mwezi huu kikiwa na wafanyakazi wanne na abiria wawili. Aliyeokolewa akiwa hai ni mmoja tu na watatu wakiwa wameshafariki, na wawili hadi sasa Mawio inatoa taarifa hii hawajajulikana hatima yao. Nikiripoti kutoka kisiwa cha Mafia, mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.